Ni mtoto wako?
Yes, ni mtoto wangu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Smart.
Anaitwa Smart.
Eh.
Wow, kama mtu mwenyewe jamani.
Story ndefu kidogo, lakini mimi ndo mamake, mimi ndo babake.
Naomba seriously.
Yes, kweli.
Pole sana.
Asante.
Naomba kukaa.
Karibu, karibu, kaa. Karibu wanangu.
Chimami.
Wewe mimi ndo baba, wewe ndo mama.
Wewe ndo baba, ndo mama?
Mimi ndo baba, mimi ndo mama.
Kwa nini mtoto ilikuwaje ama?
Ni story ndefu sana. Ni mwanamke mwenye nilikuwa na date naye, lakini baadaye akapata mahusiano mengine ndo akaniletea mtoto. Sasa huyu mtoto alikuwa mdogo zaidi, nashukuru sana maliza mwaka sasa hivi. Tuna hustle naye tu hapa.
Sawa. Naweza kukuwa mamake pengine.
Eh?
Pengine naweza kukusaidia ulezi.
Mbona mimi sina matatizo, maana jimbo liko wazi
Kweli?
kabisa.
Sasa vipi na biashara?
Mimi nasukuma sukuma biashara, si unaona mambo kama hivyo yalivyo hivyo. Alhamdulillah, bora siku ziende.
Sasa tuseme unaishije, yani unaishiaje, yani tuseme unaishi vipi vipi?
Mimi kwa kweli kabisa hii ndio tegemezi langu. Mimi mtoto wangu hili ndio tegemezi langu. Huyu ndo baba pia ndo mama kwangu.
Kwa hiyo ukipata mtu mwenye anahitaji kukusaidia wewe unaweza uka.
Bila shaka kwa sababu hakuna mtu mwenye ambaye hapendi maisha mazuri. Bila shaka mimi nikipata mtu ambaye anaweza kunisponsor nikae nitulie, nipate kazi yangu nzuri, niko radhi.
Basi sawa. Mimi nilikuwa nakwambia hivi. Kama ingekuwa vizuri, unaweza kwenda kuishi na mimi?
Kwako. Kama
Ngoja nikwambie. Kwa kweli wewe ni kijana mzuri tena sana.
sawa.
Na unaonekana mkakamavu, mtu ambaye una bidii, unaonekana mkarimu. Nimependa sana ni bidii yako kusema kweli vile nilivyokuona na unakaa, yaani unang'ang'ana kiasi mpaka unamlea mtoto wako. Kumaanisha wewe ni mzazi ambaye umesimama imara. Mimi naomba kusaidia na tuishi wote, tulee na huyu mtoto.
Kweli.
Kweli?
Mimi sina pingamizi, kama la kunisaidia lipo, sina pingamizi, bora mwanangu akue apate huduma nzuri, niko radhi.
Haina shida. Hilo limepita na ingekuwa ni vizuri sasa ujipange sasa hivi tuendelee.
Saita.
Karibu.
Asante.
Shikamoo mama.
Marahaba, hamjambo?
Jambo.
Njoka.
We, ngoja kwanza. Vua viatu.
Sawa, huyu ni baba yenu kuanzia sasa. Alafu mbona unamwamuru avue viatu kama nani?
Mama, hata kama baba nitaingia viatu.
Karibu, pita ukae.
Toa viatu.
Mimi ndio mwenye nyumba, huwezi kunikaribia hivyo. Utaambiaje mgeni wangu namna hiyo wewe?
Kima tunaosha hapo.
Hata kama mimi mwenyewe pia huwa naosha. Wewe ndio waosha peke yako. Alafu ikizidi sina mfanyikazi hapa. Aisha,
Naam mama.
njoo. Pita, keti keti.
Naam mama.
Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa niko jikoni kidogo.
Ah, sawa, nenda katayarisha chakula.
Sawa.
Twende.
Aisha, mboga yangu umetengeneza?
Naam. Na naendelea.
Haraka.
Twende chumbani.
Ukile. Ah, shindano.
Mamako leo ameamua kuleta kivulana. Ah, maisha.
Hai Mungu.
Shauri yako. Babako leo ameingia na viatu.
Babako wewe mwenyewe kipenzi cha mama.
Leo ameingia na viatu kesho.
Yani usi. Atakuja huko juu wapi?
Ndio waja. Ngoja mimi niende kwa Aisha.
Aisha, letea maji baridi.
Sasa muda wote nimekaa hapa mama, yaani mpaka ninachoka.
Pole kwa kweli. Ngoja kidogo.
Nini je, ingie twende zetu.
Naja basi. Mbona una haraka hivyo? Subiri nikutambulishe mgeni kwanza, sawa? Haya. Huyu ni kazini yangu. Kuanzia leo ukija ukimwona hapa, amekuja juzi. Kwa sasa hivi tunaishi naye hapa, nitoka nyumbani huko Rizao. Sawa?
Hapo mpenzi hujaniambia. Huwa anawezaje kwa kazini yako?
Ya, ni kazini yangu. Amekuja juzi na mimi nilikuwa sijakuelezea tokea juzi, tuko juu juu mambo mengi. Na ndio maana nilikuwa sijakuelezea. Lakini sasa nimeamua ni bora nikuelezee kwa sababu utamkuta hapa nyumbani. Wewe ndio mwenyeji hapa.
Hapa ungetafuta njia ya kuniambia, lakini sio. Mimi siwezi kubali. Mtu kama anaweza kwa kazini yako kweli? Kama mna mambo yenu mimi niambieni, lakini siambia kama tuna kazini yako.
Sasa hakuna jambo lolote. Huu ni kazini yangu. Mamake na mamangu tumbo moja.
Sasa yafanya nini hapa ndani? Yafanya nini? Kazini yako sio akapange huko, yafanya nini hapa ndani?
Sasa si jamani, kwani mtu huwa hatembelewi? Si huyu amekuja kututembelea? Alafu ikizidi, huyu ni mgeni, hata hungoji anga mkasalimiana kwanza.
Huyu ndio shemeji kwanza. Mwenye mbona wivu hizo? Si nijue kwanza.
Fanya hivi, ingia kwa gari twende. Ingia kwa gari.
Sawa baby. Sawa kaka. Sawa nana basi, sio cha kutoka. Mimi natoka na shemeji yako, sawa? Tuonana baadaye.
Ha? Mungu wangu. Sasa nini?
Chakula kiko wapi sasa?
Aisha.
Naam dada.
Au wewe ndio umekula kibwengo?
Naam dada.
Chakula.
Mimi nimeandalia chakula.
Umemwandalia nani?
Kiko wapi?
Kiko wapi?
Kusema ukweli mimi nimeandalia chakula hapa kwenyewe.
Kiko wapi? Kiko wapi?
Mimi siwezi jua.
Na huu mpuzi uko wapi? Beka yuko wapi?
Mbuzi upi?
Beka yuko wapi?
Sasa itakuwa nani ndo ankula? Nani ankula? Nani ankula?
Mimi siwezi jua wewe.
Hey, hello. I'm talking to you. Niitie Beka nje haraka.
Sawa.
Haraka. Sawa. Sasa ndio nini? Niliwaambia kumeanza kuchangamka sasa. Vijini vishaanza kuja sasa.
Vijini nini?
Vitajazana humu ndani.
Mimi nasikia njaa.
Mpaka nguo zitapotea. Nilisema tu. Nilisema ndio kimeanza kutokea. Haraka! Ana sura ngumu mtoto kama mtu mzima huyo. Na si ajabu kama mtu mzima.
Basi bakia hapo. Mimi hata nasikia njaa.
Sasa ndo nabaki kufanya nini sasa? Kula na hiki pia kula, kula. Kula na babako kula. Kula na hiki.
Hapa kwambia mama. Sikiza sasa. Maisha yale ya kule kwa magenge turudi tena mama. Tushatoboa. Eh? Tunakula tunachotaka, tunalala penye tunataka. Hello smart. Jamani tulipata shida. Tulipata shida mama wewe. Unaona pale vile tulikuwa tupigwa na jua lakini mama. Tulipata na shida, tulipigwa na jua sana bibi. Lakini alhamdulillah. Mungu nani? Mungu nani mama, hebu angalia vile sasa nimeng'ara. Hebu angalia yule jiji trouser lako lile nimelipiga mama kani.
Mama mtoto.
Ha?
Mama mtoto.
Mama mtoto. Haya sawa.
Mami.
Kubeka. Sitafukuzwa hapa mimi. Ah, tuone.
Amka basi ondoka oge.
Yeah.
Maana umesweat sana. Unajisikiaje?
Wala utaniua.
Nini sasa?
Si kwa game.
Unajifanya tu. Hapo kutoka hapo kuna watu zako.
Sasa fanya hivi, mimi naona bora turudie tena maana sio tamu.
Hapana, umechoka. Bisha. Kuna mtu anabisha bwana.
Ngoja.